ZumaridiNews TV.
Haya, hii ni ya tarehe 11 kuamkia tarehe 12 mwezi wa 11 2024. Hiyo jana nimeenda kama kawaida ile ninavyojiandaa kwenda kupumzika, nikawa tu kwenye ile hali ya ninajielewa tena hadi naongea mpaka nilio kwa Nadia kalala. Baada ya hapo katika ulimwengu wa roho nilisikia na yani ule mzunguko ambao unausikia sasa wakizunguka, yule mtoto alizunguka, unajua jana baba mara 7 kabla ya kuondoka, kabla ya kutoka humu.
Mara saba.
Alipozunguka mara 7 alikuja kukaa mkono huu huu wa kushoto na alisimama, lakini alitoa mwanga mmoja tu ukazima.
Alitoka mtoto ndani.
Alitoa humu chumbani mara moja tu afu ukazima. Ulivyozima ndio mimi nikapata ile hali ya kupoteza sasa, ile kuhama sasa kutoka huku kibinadamu kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Nilivyokuja kuamka, yani nilijikuta kwanza nimetokezea nje. Yani nilitokezea huku nyuma huku ambako ndio huku kwa upande huu wa huku nyuma. Nilipotokezea huku kwa upande wa nyuma nilitembea, yani mimi nilipokuja kujiona nilijikuta niko hapa hapa karibia na nanili na hizi kamba, mwisho wa kamba pale ndio nilijikuta niko hapo. Nilipojikuta niko hapo, lakini hapo hapo ule mwanga sasa ulitoka, yani haukubaki ndani ya tumbo hiyo jana, ule mwanga ulitoka kabisa wote.
Tumbo ikajifungua, mwanga
Mwanga ukatoka. Lakini tumbo alikurudi vile, lilibaki tu vile vile.
wazi.
Lilibaki tumbo wazi. Nikawa ninashangaa nasema mbona leo umetoka? Maana mara nyingi huwa unatoka lakini unabaki hapa hapa unamulika tu. Lakini jana ulipotoka ni kama ulijizungusha ukawa, yani ukawa kama duara hivi. Yani ukawa kitu kimoja, yani kama design kama ya mpira mpira hivi. Lakini ule unawaka waka. Ndio jana ilikuwa hivyo. Ulivyojibumba mimi nikawa naenda tu kwa maana ukisogea na mimi nasogea, sijui hata nilikuwa najikutaje nasogea, lakini wenyewe ukisogea ni kama ulikuwa na mimi kama tunatembea. Nilipofika pale sasa yani mwanga ulitokea hapo sasa karibia na kamba. Tulianza kwa kuzunguka kwa kurudi hivi. Yani tulipitia hivi. Lakini ulipokuwa ukizunguka unatembea unamulika huku, lakini unapaka huku juu unaona juu ya hii fence. Yani ni kama kuna ilikuwa inatengeneza kama yani kama barabara vile sijui, maana ulikuwa ukipiga chini unatembea lakini unawaka kwa juu. Yani juu unaonekana unawaka na chini unawaka.
Unawaka.
Kwa hiyo tulitembea hii line yote. Tukazunguka sasa nikarudi mpaka huku tulisimama pale kama dakika kadhaa. Pale nakumbuka tulisimama kwa muda kidogo. Tulisimama huku tulikuwa tunatembea, hausimami sehemu yoyote. Ila unapanda juu na chini kote unawaka. Na ukifika kule ukigeuka huku kote ule mwanga bado huko unawaka.
Upo unaendelea.
Ulikuwa unawaka kabisa mpaka mimi yani mpaka mwishoni tu kabisa tunatoka hadi huko kuzimu narudi ule mwanga ulikuwa unawaka huku. Tukarudi tukazunguka mpaka hapa. Tulipozunguka hapa kufika hapo kwenye huu mlango wa kule humu wanapoombea madhabahuni, ule mwanga uliingilia hapo. Lakini mimi niliona nilipitia kwa kuingilia mlangoni, lakini ule mwanga uliingilia kwa kutokea kule kule. Yani haukupita nilipopitia. Lakini nilisikia sauti kwamba ingia, pita hapo uingie. Kwa hiyo kwenye kuingia tuligawanyika, yeye akapita hivi, mimi nikapita hivi. Tulipoingia ni sehemu moja tu, tuliingia humu, yani baada ya kuzunguka kote, tuliingia humu madhabahuni. Tukaenda kabisa mpaka kutokezea kwenye mlango wa kutokezea kwa huku mbele kwa Bibi Ushindi. Lakini ule mwanga ulipofika pale kwa Bibi Ushindi uliganda tena. Ni kama ulikuwa unawaka tena mle ndani mote mle ndani. Yaani uliganda sehemu mbili, uliganda pale hapo ambapo ndio sasa hivi wamekaa wanaomba, ndio hao wanaofanya maombi, uliganda pale. Lakini ukaendelea kuzunguka, haukuzunguka, yani haukupita tu, yani ulizunguka mle ndani ile kama ile madhabahu sasa ulizungukwa hivi. Ilivyozungukwa ilizungukwa, kwa hiyo ukaendelea kutembea. Tulivyotembea ukafika pale mlangoni kwa Bibi Ushindi, ule mwanga uliganda. Ulivyoganda ukawaka, yani ukawasha sasa, yani ule mwanga ukaongezeka ukawa mkali. Nikawa naona hadi mle ndani ule mwanga unawaka. Basi tukasimama pale tena kwa muda kidogo, ule mwanga ukatoka kwa nje kutokezea kwenye mlango. Tukaenda sasa, tukarudi kupanda juu. Tulipopanda juu tukafika tukaingia sasa mle kule kwa mitume kutusomeaga ramani mle ndani. Tulivyoingia tena na penyewe mle ulizunguka hivyo hivyo, ulizunguka ulizunguka ulizunguka. Yaani ulizunguka kwa muda mrefu, ukazunguka ukazunguka ukazunguka, lakini ulikuja ukaganda pale. Ulivyoganda Mwanga wake uliowasha hapa ulikuwa unawaka mpaka kule juu. Tukatoka hilo eneo, lakini kila tulipokuwa tunatoka ule mwanga ni kama ulikuwa unabaki. Yaani ulikuwa unawaka, maana mpaka tunatoka unaona sehemu zote tulikopita mwanga unawaka, yani eneo lote ni mwanga ulikuwa unawaka. Sasa mimi nikawa naendelea kujiuliza, sasa mbona tunapita lakini mwanga unabaki unawaka, na ukiwaka chini unauona na juu tena umeganda unawaka, lakini umesambaa sasa, yani eneo lote. Tukatoka tukatokezea kule geti kubwa. Tulipofika pale ni kama ulikuwa unaenda, yani huo mwanga si ulikuwa umejibumba, umekuwa kama mpira hivi. Ni kama ulikuwa unaenda unarudi, unaenda unarudi. Lakini mwishoni ulivyomaliza kuweka ni kama zile taa zilibadilika kuwa ule mwanga sasa. Zile taa ambazo ziko sasa kwa pale zilibadilika kuwa ule mwanga. Lakini huku pembeni geti lile lote ukabadilika, yani ikawa unawaka ule mwanga tupu. Basi tukawa tumetoka. Tulipotoka tukajikuta sasa tumetokezea kule kuzimu. Tulipotokezea kule kuzimu, kitu kilichonishangaza cha kwanza kabisa tulivyofika, tulikuta kulikuwa kuna watu wengi sana. Lakini kama kulikuwa kuna, yani kuna hali fulani ya utulivu mkubwa uliokuwepo pale huo muda. Lakini ni kama kulikuwa kuna kitu wanafanya. Tulipita ile sehemu, ule mwanga ulipita. Lakini tulipokuwa tukipita pale ule mwanga haubaki, yani hauwaki, unawaka kwa kutembea ila haubaki sehemu yoyote. Tulipopitiliza tukaingia kuna sehemu kama kuna, yani kama ni chumba, lakini kama sio chumba, yani kama yale magaragara hivi, yani kama sehemu ambayo haitumiki muda mrefu. Yani kama sehemu chakavu kabisa, yani ni kama sehemu iliyo, yani ni kama watu hata hawafikagi sijui hapo, hawatembei. Ndio tulivyofika pale tukawakuta kuna wamama. Wale wamama walikuwa ni wamama ambao yani wana mimba. Nilipofika pale watu wote pale walikuwa na mimba kwenye hicho chumba. Lakini ni chumba chakavu. Wote wana mimba wale. Sasa ule mwanga ulikuwa unaenda unamulika mle. Tukatembea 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 mle. Tuliwakuta hao wamama chumba cha kwanza sasa hicho. Tuliwakuta wale wamama walikuwa na mimba, walikuwa ni wengi sana, wamewekwa pale wengi mno, lakini ni kama hawajijui, yani hawajitambui, yani kama wenyewe hata hawaelewi. Maana tulipokuwa tukipita ni kama wanashangaa ule mwanga kwamba yani ni kama hamna mwanga au kitu chochote ambacho kinaingiaga mle. Sasa tukapita tu ile eneo, tukaingia tena chumba kingine ambacho kilikuwa kinafuatia, tukakuta watoto ni wa kike ni wengi, watoto wa kike ni wengi, lakini rika yao ilikuwa ni kama miaka mitatu miwili hapo, walikuwa rika kama hizo. Lakini vyote ukiviangalia ni vitoto vya kike vyote vidogo vidogo hivyo, vipo na vyenyewe vimekaa. Yaani vimekaa lakini ni kama vina huzuni sasa. Sasa mimi nikawa najiuliza, yani nataka kuwauliza wale watoto kwamba nyinyi yani mmefikaje hapa? Yani mimi nilivyokuwa najisikia sasa kwenye roho kama niwaulize nyinyi mmekujaje hapa? Lakini cha ajabu nilivyotaka kusema sasa kumsogelea mtoto mmoja, ule mwanga ulinirudisha na ukanifunga, yani ukakaa hapa nisiongee, ukanizuia. Ulivyonizuia niliona tu kitu kimoja, ule mwanga ulishuka chini, uliwazungusha wale watoto, uliwazungusha wale watoto, uliwazungusha wale watoto. Alafu ni kama waliingia ndani ya ule mwanga, yani ule kama mpira ulifunguka, wale watoto wakaingia, ukafunga. Ulivyofunga nikasikia sauti sasa, ule mwanga ulivyonifungua, akasema hutakiwi kuongea eneo hili, hutakiwi kusema kitu chochote. Mimi nipo kikazi, hii ni kazi ninayoifanya ninayoipenda sana. Ule mwanga unaongea, hakuna kazi ninaipenda mimi, sipendi hizo kazi ninazo, hizo kazi ambazo nyinyi mnafanya huko duniani. Mimi hii kazi ninaipenda sana, hii kazi ninaipenda. Hakuna kazi ninaipenda kama kazi ya vita na kazi ya kukomboa watu ambao wametekwa. Ni kazi ambayo yani ninaipenda kabisa, yani hiyo ninaipenda na siwezi kuiacha. Akawa anasema hivyo. Akawa ananiambia sasa, mimi ukija na mimi huku nikitoka kwenye tumbo lako, unaniambia sasa nikitoka kwenye tumbo lako wewe usiongee kitu, wewe nisikilize, nifuate tu, ndio maana mimi sikusemeshi. Lakini kwa sababu hii ni kazi ninayoipenda, wewe unatakiwa unifuate, maana unatakiwa unifuate, maana wewe umenibeba mimi. Kwa hiyo unifuate na lakini usiseme kitu mpaka mimi nikusemeshe. Nikisa nikawa namuuliza, kwa hiyo wewe unaipenda hii kazi? Lakini nikawa namuuliza, mbona umegeuka kuwa mpira na mwanga, wewe si ni mtoto? Akasema mimi ni mtoto wako, lakini hapa sasa hivi mimi nafanya kazi, mimi sio mtoto wako sasa hivi. Mimi nafanya kazi na ni kazi ninayoipenda, na nimekuja kwa kazi moja tu hii ya kuwatoa hawa watu hapa. Nikasema amina. Basi akaniambia sasa ukae kimya. Nikakaa kimya. Tukarudi pale kwa wale wamama. Tuliporudi kwa wale wamama, ule mpira ukafunguka tena.
Ukawakusanya wale wamama wote, ukawakusanya, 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 ukawakusanya. Wengine tuliwakuta wameshaanza kutoka damu, wengine kama walikuwa wanataka kujifungua. Cha ajabu kuna mmoja alikuwa mtoto kama ametoka kabisa hichi kichwa. Ule mwanga ulimpiga ukamrudisha yule mtoto. Ulivyompiga akajifunga, yani ile hali ya uchungu ikakata.
Wala.
Sasa nikawa nashangaa yale kwamba huyu alikuwa anasukuma kabisa na mimi nimeona kabisa mtoto nywele nimeziona, lakini alipomgusa tu kile yule mtoto akarudi akafunga. Akawakusanya wote, akafungua ule mpira wakaingia tena. Walivyoingia tukaendelea kwenda. Tulivyoendelea kwenda, tulipofika mbele akaniambia sasa lala, nataka niingie, nataka nikafanye kazi kwenye kile chumba. Akaniambia sasa mimi kwamba lala, nataka niingie. Sasa hivi siwezi kuingia maana nimebeba watu wengi. Kwa hiyo ulale. Akaniambia sasa nilale hivi pale chini walipokuwa wamelala wale. Nilivyolala hivi, yaani ule mwanga ulijikusanya kwa ukubwa, ulikuja. Yaani kipindi unaingia ulinifunika humu na mimi nikabadilika nikang'aa kweli, yaani sasa nikawa, yaani mimi nilikuwa nikijiangalia najiona ni ule ule mwanga, yaani mwili wangu sasa ukabadilika kuwa ule ule mwanga. Sasa alivyoingia nikasikia sauti sasa inasema na tunatakiwa tuingie huko. Tuingie huko kwenye hiki chumba. Tulivyoingia kwenye hicho chumba ndio tukawakuta. Yaani unaonaga kule nilikoendaga baba siku zile kwenye kunywa damu. Nikamkuta yule alikuwa anasema hivi, kinga hiyo damu uje tunatakiwa, ndio yeye alikuwa ndio anaonyesha. Ndio nilimkuta mle kwenye kile chumba. Nikawa nasema, kwani huyu anakuwa anaenda sehemu nyingi? Yaani mimi najiambia tu kwenye roho yangu. Ule mwanga unanijibu anasema, huyu ndio mkubwa wa wakubwa wote. Yaani hawa wote wako chini ya huyu. Yaani wale wote ambao nilikuwa nakutana nao siku zote na hao nilikutana nasema huyu ulibahatika kumuona siku ya kwanza kwenye damu. Na siku ya kwanza kule kutoa huku kwenye alikuwa anatoa ile kazi ya upepo, ndio nilimkutaga yule huyo sasa ndio mkubwa wao. Akasema huyu ndio kiumbe wa ajabu ambao ndio ananitafutaga mimi na ndio yeye wa kwanza aligundua mimi nimeshushwa hapa duniani. Kwa hiyo akawapa nguvu wote hao unaowaona ndio maana huwa wananitafuta mimi. Kwa huyu ndio mkubwa wao, mkubwa mkubwa. Na hata hapa ndio maana nimebadilika, sikutaka kutembea ndani ya mwanga, nitaka uwe mimi niwe ndani ya mwili wako na wewe ndio uwake huu mwanga. Maana yake nikiingia humu na watu niliowabeba hawezi kujua, ila atakuwa anaona kuna nguvu imeingia, lakini atakuona wewe ni binadamu. Kwa hiyo mimi siwezi kutembea hapa ni kama mwanga vile ninavyotembea kule. Ndivyo ukiongea na usikia, yani tuko mpaka pale nasikia na ananionyesha sasa kwamba huyu ndo anayenitafutaga mimi duniani na huyu ndo anayetuma hivi vile vitu vyote. Ukiona vita zote tunapigana ni huyu.
Shetani.
Sasa leo tunatakiwa tushughulike naye hapa. Nimuoneshe kama duniani nipo lakini sionekani bado. Wakati wangu bado, lakini wakati wangu ukifika nitashughulika na maliza mimi mwenyewe kazi. Sasa akaanza niambia mimi msogelee. Nilipomsogelea, kadri ninapomsogelea anasema ni nani ameingia hapa anayetoa mwanga hivi, huu mwanga huu, na huu mwanga ndio mwanga ambao ninautafuta, lakini kwa nini uje kwa hivi, uje kwa ile style sasa ambayo mimi na imeenda nayo. Nilipofika pale, cha ajabu ule mwanga ulipotea kwenye mwili wangu, nikabaki tu kuwa mimi sasa kawaida. Akaniambia he, ni huu mwanga uliokuja nao unawaka umeutoa wapi? Na mimi nikawa namwambia sijui mimi mwanga huu, mimi sijaona mwanga. Akasema kuna mwanga umekuja unawaka hapa. Huu mwanga umeutoa wapi? Na wewe ni wa wapi? Sijawahi kukuona kwenye maisha yangu kabisa. Yaani tena akasema hajawahi kuniona mimi kabisa kwenye maisha yake. Na wala hamna kazi yoyote aliyopo, na wala akiangalia watu wake wote huku nje hakuna ambao mimi kama alishawahi kuniona sehemu yoyote. Akaniambia hivi, nyoosha hiyo mikono yako. Nikanyoosha hiyo mikono. Akaniambia hamna kumbukumbu yoyote kama niliwahi kukuona. Kwa hiyo wewe ni mtu mgeni hapa. Umetokea wapi? Nikasema mimi sijui nilipotokea, nimejikuta nimetokezea hapa, sijui nimefikaje, hata mimi sijui nimepotea, mimi sijui. Akaniambia hauwezi ukatoka humo mpaka uniambie huu mwanga ulipatikanaje. Nikasema mimi sijauona huo mwanga. Akaniambia sasa ni kama alikuwa anakasirika sasa, ni kadri ninavyoongea. Yaani wakati anakasirika ananizunguka, yaani anatembea ananizunguka mimi. Ananizunguka, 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 ananizunguka.
Kanyamaga kwa tukubali tukala.
Ananizunguka, ananizunguka. Nasikia hiyo sauti, we muache tu, we muache. Leo nina kazi naye huyu mtu. Nina kazi naye, nataka nimpe hii onyo ambayo siku nikija kumrudia nikianza kazi ya kutengeneza dunia naanza naye yeye kwanza. Sasa hivi nipo kwenye kazi yako. Ule mwanga unarudia tena kuniambia kwamba nikija kwenye kuanza kutengeneza dunia nikimalizana na kazi zako ndio nitaanza naye. Kwa hiyo leo nimekuja kumwandaa kwamba nitakuja kuanza sasa na yeye.
Akawa ananizunguka sasa, ananizunguka, ananizunguka, ananiangalia, ananizunguka, ananiangalia. Lakini anasema mbona harufu yako ni kama nimewahi kuisikia, uliwahi kuingia kwangu, yani niliwahi kuingia sasa. Akawa ananiambia harufu yako nimeisikia, uliwahi kuingia. Akawa sasa anavuta kumbukumbu, anakumbuka aliwahi kuingia wapi. Akaja yule mtu yule wa siku ile aliyoniambia hivi, chukua hichi chombo ukinge ile damu. Alipokuja akasema huyu harufu yake aliingia siku ile, akataja, ulivyomuuliza huyu ni memba wa wapi, akawa sasa anamkumbusha kwamba huyu alitaja, ndio baadaye alimtaja kwamba nimeletwa na baba yangu, tulivyokuwa tunamtafuta huyu alipotea. Akasema sasa hapo nimemkumbuka. Kwa hiyo leo umetumwa tena huku. Akasema hapa leo huwezi kutoka. Sasa si akanishika, akanifungia mle sasa kwenye kile chumba. Aliponishika mimi naenda tu, ule mwangu anasema ndio humo nataka kwenda kufanya kazi. Wewe mwacha akupeleke humo ndani. Akanikamata akaenda kunifungia mle. Akasema tena leo hana nguvu yoyote kabisa. Siku ile alitoroka, alipotea, baba yake sijui alikuja kumtoa hapa. Lakini hawataji jina. Nikakumbuka siku ile si mimi niliwatajia, niliambiwa hivi utataja mwishoni kabisa ukisema wakuteke uambie umetoka kwa baba yako Zumaridi kakutuma.
Ndio.
Kwa hiyo akakumbuka na mimi nikakumbuka, kwa hiyo amelikumbuka jina. Kwa hiyo akanichukua akaenda kunifungia mle kwenye kile chumba. Kile chumba aliponifungia nilikuta kiumbe mkubwa, lakini ana sura tena ya yule ya huyo sasa huyo shetani. Basi alipoenda kunifungia mle ule mwanga, yani sasa akaniacha mle kwamba sasa wakajikusanya, anarudi sasa kuja kunishughulikia huku mimi. Aliponiacha mle, uwezi ukaamini, ule mwanga ukatoka. Ulipotoka ulikusanya kile kiumbe tulichokikuta mle, ambalo lilikuwa lina sura, lina kopi ya yule baba. Ikakusanywa, baba alikusanya kwa sikuelewa kwa namna gani, lakini namna alivyokusanya ni kama kuna njia, yani alipofungua hivi tumbo, kile kitu alikiingiza ndani ya tumbo langu.
Kile kiumbe.
Kile kiumbe alisema kinatokea humu leo kwenye hili tumbo ambalo mimi ndio nalalaga hapa na nililetwa kwa kazi hii. Sasa yeye ataingia humu. Lakini cha ajabu ule mwanga ulijikusanya ukaja ukakaa hapa, au kurudi huku wenyewe. Akasema ni maana ya kukaa hapa nina maana na namzuia, natakiwa nitoke naye. Nilipomshika yule, wale wakaja sasa. Walivyokuja anatafuta sasa, kumbe huwa akiingia ndo anaingia kwenye kile kiumbe, ndo anakuja kwenye lile umbo lake halisi sasa.
Anaingia
Anaingiaga kwenye kile kilichochukuliwa mle na mwanga akakiweka mtu tumboni. Sasa akija kufanya kazi, yani yeye huyo shetani akija kufanya kazi, huwa anaingia kwenye ule mwili sasa.
hiyo joka
Afu anarudi anakuja kwenye lile umbo lake ambalo huku ambao tukimuona lile sio umbo lake. Kwa hiyo umbo lake limo mle. Kwa hiyo akitaka kufanya kazi anaingia kwenye, ndio maana ile joka ilikuwa ni joka huku, lakini sura ilikuwa ya kwake yeye.
ndani ya joka ya binadamu.
Sura ilikuwa ni yake, sio ya binadamu. Yaani sura ile tuliyoiona kule kwa huyo shetani ndio sura ambayo ilikuwa inaonekana pale kwenye ile joka. Kwa hiyo ule mwanga ulivyonionyesha akasema tazama uone namna anavyokujaga anaingia huko. Kwa hiyo akiingia ndio anapata uwezo wa kufanya yale matendo makubwa sasa. Alipofika kuvua ule alivyokuja sasa kutu kuanza kuingia, si anakutana na ule mwili. Kwa ule mwili hakuwa anauona. Akaanza sasa kutafuta ule mwili wake kama umeenda wapi. Yaani ni kama alikuwa amechanganyikiwa kweli, anatafuta ule mwili sasa. Na yeye anataka aingie.
Kwa ule mwili ulikuwa umeshaongea.
Mwili si ulikuwa umefunguliwa humu, mwili ulikuwa umeshachukuliwa umeingia kwangu. Na ule mwanga umeshatoka umerudi umekaa hapa. Kwa hiyo umeuzuia ule mwili. Basi shetani akawa sasa anaendelea kutafuta.
Mimi shetani mremezo kweli.
Anaendelea kutafuta ule mwili wake. Sasa si akaja sasa akitaka kunishika mimi tena hawezi kunishika.
Hawezi kusogelea.
Na mwili wake na ule mwanga umekaa. Kwa hiyo ule mwanga unamrudisha, lakini hauwaki.
Unamrudisha. Hawaki. Yeye unamrudisha.
Ule mwanga ulikuwa hauwaki.
Kwa hiyo anakuona kama vile kwa kawaida tu wewe.
Mimi akawa naona sina kitu chochote. Sasa akawa anasema kipindi mimi ananiingiza ananiambia ule mwili wake ulikuwepo. Nikawa nikamuuliza kwani una mwili mwingine tofauti na huu? Mimi nilijikuta nimemuuliza una mwili mwingine tofauti na huu? Akasema hayo ndio maisha yangu na huyo ndio mimi. Kwa hiyo mimi hapa nilipo sio mimi, mimi ni yule.
Ile original sasa.
Maana ndio lazima aingie kwenye ule mwili alafu ndio atende yale matendo yake makubwa. Basi akawa ananiambia sasa anataka kunigusa hivi, anashindwa sasa kunigusa.
Weka tu.
Anataka kunigusa, anashindwa kunigusa. Akapiga sasa kelele wale wanaokuwa nao sasa waje mle ndani, yani kama wanizuie. Wale wanasema sisi hatuwezi mkuu, hatuwezi kuingia.
Mpaka wewe si ndio utufungulie. Kwa hiyo kumbe hata akitaka kuwafunguliaga wale lazima avae ule mwili ndio awafanyeje? Ndio waingie. Kwa hiyo hapo hawezi kufanya tena kitu chochote, hawezi kuingia wala hata wenyewe hawezi kumsogelea yeye. Yaani wale wafuasi wao hawezi kumsogelea mpaka avae kwenye lile umbo.
Ile umbo.
Sasa ikawa inashindikana. Basi mimi nikasikia sauti ya ule mwanga akasema toka tuondoke, tayari amaliza kazi.
Onya. Onya.
Akasema sasa toka sasa tuondoke, toka tuondoke. Hawezi kukufanya kitu chochote wala hata hawa hawezi kukufanya. Na cha ajabu tulipotoka hata wale hawezi kutusogelea. Maana ili watusogelee kumbe lazima huyu avae lile umbo ndio na wao wanapata zile nguvu sasa.
Nguvu, Mungu wangu.
Kwa tulitoka tu kawaida tunatembea. Tulipofika nje ule mwanga ulitoka kichwani ukaendelea kutembea, ukazunguka lile eneo sasa lile lote. Ukazunguka ukaacha, umezunguka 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 hiyo yote. Akasema pindi tutakapotoka hapa kuna mlipuko mkubwa sana lazima utokee hapa. Tukatoka sasa nje. Tulipotoka nje malaika ni wengi, malaika ni wengi, wanafanya sherehe, wanasherehekea, wanasema ndio maana huwa tunakupenda wewe jamani, hujawahi kwenda kufanya kazi, yani wewe ni mkuu wetu. Yani wanausujudia ule mwanga sasa. Yaani wanausujudia ule mwanga. Hakika wewe ni shujaa jamani, tutakukumbuka sana hata utakapotuacha huku. Tutakuwa na nani tena kama wewe? Wanamwambia sasa, yani ule mwanga. Ule mwanga ulikuwa unazunguka wewe unacheza kwa kulinga sasa. Ulikuwa unacheza kwa kulinga, unaenda unabadilika, unakuwa kama mtu. Unacheza kwa kulinga. Lakini baadaye ulikuja ukabadilika ule mwanga, ukakuja kwenye umbo kuanza kuungana nao hawa kucheza. Hapo mimi bado sijatolewa kile kilichobeba.
Mzigo.
Ulipobadilika kwa kwenye umbo, yani cha ajabu baba alibadilika kwa kwenye umbo lako, lakini yeye alikuwa na namna yani kama akinani, yani ile namna ya kucheza ile, yani kama yani sijui kama nini sasa namna alivyokuwa akicheza, yani analinga kweli, analinga analinga, anacheza anacheza, karudi kwenye ile umbo.
Mapozi. Mapozi.
Sasa mimi nikawa nawauliza wale, kwa hiyo mimi nimebeba mtoto au nimebeba mtu mzima? Mbona huyu ni amekuwa mtu mzima na sio mtoto?
Zumaridi. Zumaridi wa mbinguni.
Wakasema a umebeba mtoto, lakini sasa huyu lazima huyu ni mkubwa, ni mtu mkubwa kabisa, ni mtu mzima. Kwa hiyo akitoka akirudi kwenye umbo lake ndo anakuwa huyu. Sasa nikawa nauliza, kwa hiyo mimi nitaenda kulea mtu mzima au nitaenda kulea mtoto? Akasema a hii ni roho, hii roho ikishatoka ikiungana, ndio maana wakwako akiwekewa ile roho atakuwa ni mtoto, sio huyu mkubwa. Nikasema kwa hiyo kumbe ndio maana huwa ananisemesha. Sasa wale wananiambia tuache kwanza, sisi tunasherehekea, wewe kaa na huo mzigo ambao tumekupa, kakae pale pumzike. Sasa akawa anacheza anacheza anacheza.
Weka na mzigo.
Wakawa wananiambia wewe kaa na huo mzigo, tuache kwanza, sisi tunasherehekea. Wakawa sasa yani wanacheza sasa, yani wanalinga na kulinga, lakini yeye anacheza tofauti na wale wengine wote. Yaani yeye cheza yake ni ya tofauti peke yake, hailingani na hao yeye wanacheza.
Malingo.
Sasa nikawa naambia mimi huu mzigo nitakaa nao mpaka sasa.
Kada huo mzigo.
Akasema wewe tulia tu, huo hautuwezi kuutolea hapa, kuna sehemu unaenda wewe.
Okay, nisai leo. Wewe bado unacheka.
Sasa akawa anacheza.
Kada huo mzigo kwanza.
Sisi bado tunasherehekea, wewe tulia tu, kuna sehemu unaenda utulia hapa. Sasa nikawa nasema jamani.
Bila ya Mungu wewe. Unaenda kucheza dunia.
Sasa nikawa nauliza.
Kumbe upo na shetani ukaiweka ndani.
Sasa mimi nikawa naambia huku mnanipa huyu kumbe ni mtu mzima, mimi nasemaga ni mtoto. Alafu tena ni mwanga. Tena mnanipa na huyu mnasema akae huyu. Sasa huyu atabaki hapa niendelee kulea huyu. Akasema wewe nyamaza, hutaki kuongea tena. Tumekwambia huyu kuna sehemu anaenda tutampeleka. Alafu huyu wa kwako atarudi tu, atakuwa tena mtoto, tutarudi naye huko kwenu. Tulia.
Yeah.
Sasa nikawa anacheza anacheza anacheza. Mimi sichezi, wamenipa kabisa na sehemu, kaa tu, wewe tulia hapo hapo.
Kaa na mzigo.
Wewe tulia tu, kuna sehemu tutaenda. Wakawa wanacheza wanacheza wanacheza. Sasa wakaja, kumbe kuna watu wanatakiwa waje. Sasa walipofika wale watu, baada ya kufika tumetoka kule kuzimu, sasa tumeelekea huku, yani tulielekea ndio tukapokelewa na hao malaika.
Bado mko kuzimu kwako.
Kuzimu tumeshatoka, tumeanza tumezungusha ule mwanga, tumeondoka kabisa lile eneo.
Mbinguni.
Basi tulipofika tu bwana wakawa wanacheza wanacheza, kumbe walikuwa wanasubiria. Wakawa baadaye wakasemaje, muda umeshafika. Walipoangalia wakasema tayari muda umeshafika. Si ndio mwaka huu ndio huu mwezi. Sasa nikawa nauliza tena. Tena mwaka huu, kwa hiyo ule mwaka ulikuwa ni mwaka mwingine. Wakasema wewe hapa tupo tulikuwa tunapigana hii vita huku mpaka kupata huu mwili. Huu ni mwaka karibia wa 10 tunao huu mwili, ndio leo tumeuchukua, ndio maana tunasema wewe tulia kwanza.
Mwaka wa 10.
Huu ni mwaka wa 10 tumeshahangaika, ndio leo tumeubeba huu mwili.
Hizo siku
Kwa hiyo ndio maana tunasherehekea. Nikasema tumekuja sasa hivi sisi. Akasema tulishakwambia. Sasa yeye akaligeukia sasa huyu na mbona mbeba sasa mimi, akaligeukia.
hesabu.
Akaniambia hivi, nilikwambia unaikumbuka ile sauti uliyoisikiaga Ya kwamba duniani sio mbinguni. Sisi hesabu zetu sio kama zenu.
Sio kama zenu.
Sasa ndio nikajua ile sauti, akasema mimi ndio huwa nakuwa karibu na baba. Kwa ile sauti ni mimi ndio niliitoa. Na leo narudia kukuambia hapa sio duniani, huku ni mbinguni. Nikasema amina. Akasema lakini sasa miaka 10 basi mimi nikaishia hapo sasa. Wakawa sasa wanaendelea kucheza.
Miaka 10.
Waliposema wakasema na muda umeshafika. Mwanga ukawaka.
Mungu wangu.
Mwanga ukawaka mle mti. Kwanza akabadilika akawa mwanga. Sasa tena akaanza kucheza kwenye lile umbo la mwanga kwamba muda umeshafika. Tukahama sasa ile eneo. Tulivyohama ile eneo, tukaenda kule kwenye kile chumba ambacho nilisemaga baba, mbona nilikuta mtu kama wewe mle, lakini yeye amefungwa mle kwenye kile chumba.
Hey, Mungu.
Unakumbuka kile kipindi?
Uliniambia.
Sasa kile chumba tulienda sasa kuingia mle. Tulipofika amebadilika kwenye lile umbo la mwanga na bado analinga, anasema leo nimekamilisha kazi, leo mimi ni mkubwa kwa baba yangu. Kwa leo nina sherehe kwa baba yangu.
Unaona? Ukanikuta tena mimi kule.
Ule mle kile chumba kilikuwa hakina sasa ule mwili. Akaniambia ule mwili ambao ulikujaga kwa ukuta humu ni mimi.
Umeenda mbinguni, unaona?
Akaniambia ni mimi, sio huyo baba yako, ni mimi.
Naona kila fanana naye.
Kila kitu yani hivyo hivyo, hivyo hivyo. Yani kila kitu hivyo hivyo. Sasa yeye tu namna labda ya kucheza ndio iko tofauti. Unaona? Sauti ni ile ile.
Unaona Zumaridi wa mbinguni nikwambia aise.
Akaniambia sasa mle uliokuwa unamkuta ni mimi, sio baba yako. Yule uliomkutaga nje anavalishwa, anaandaliwa, ndo alikuwa ni yeye baba yako.
Mimi sasa.
Sasa ututofautishe leo, ananiambia. Mimi ni huyu ulikuwa unanikuta na ndio nilikuwa nakuta, nilikuwa nakwambia baba, mbona namkutaga mtu mle unafanana na wewe.
Hapana wewe.
Sasa kicho chumba tuliingia, akasema sasa huu mzigo wangu ndio natakiwa ukatue kwenye hicho chumba changu.
Zumaridi wa mbinguni.
Nilikaa huko kwa miaka mingi nikikitaka hichi kiume kije humu. Sasa na wewe nakitaka hiki kiumbe, sasa utakisukuma, maana mimi sitosukumwa. Kwa hiyo utakisukuma humu wewe.
Shetani amekuwa
Huyu hawezi kutoka tena usiku kumtoa. Akaniambia lala, alipolala akaniambia na uchukue ule uchungu wa yule mama alikuwa anazaa kule na kuletea wewe. Nisukumie huyo mtu unipe. Watu wamejaa hivi, yani ni wengi wanaelekea.
mwili malaika.
Lakini wale wengine wanaendelea kucheza, yeye kaishatoka kwenye lile umbo, kaja kwenye lile umbo la mwanga na akiwa mzima.
Shangwe na vigelegele.
Ndio ule mwanga ukafanyaje? Aliponisukumia sasa hivi akasema basi, hapo nakupa tu dakika hizi chache utamsukuma umlete. Huyo atumtoi. Umsukume, tunamzaa sisi huku sasa. Tunaenda kumtengeneza sisi. Na sisi mimi nitakuja kurudi naye huku akanimalizie kazi yangu. Ananiambia sasa.
Yeye akasema
Kwa hiyo ndio maana nataka umzae wewe. Nikasema jamani, tena naanza kuzaa na huyu. Akasema huyo hilo ni umbo. Upa ukimzaa utamuona nani unamzaa hapa.
naona
Akanipa sasa ule uchungu.
Mungu wangu
Nilipokuja kusukuma, yani alitoka ni mtu kabisa. Yani lile umbo lake lile alipo. Sasa nikawa nauliza sasa lile umbo likawapi? Akasema tazama ulivyokuwa unasukuma ile, akafungua tumbo ndo akatoa lile.
igamba.
Akasema hili linaenda kwa baba yangu, huyu niachie hapa. Sasa turudi twende. Wewe turudi huko kwenye. Wakati tunaenda nikakutana sasa na Mungu Baba anapiga makofi.
Kwa mzaa kazaa kiumbe kizuri.
Nili kiumbe lakini ni la ajabu, nilikuwa lakini halina lile umbo.
Ile kiumbe ni
Sasa wao wanasema ndio kile chumba yule, ndio maana alikuwa anakaa kwa miaka yote anamtaka yule amtengeneze mle, atamvisha atoke naye aje amalize kazi yake kuja kusafisha dunia. Alafu atamwacha sasa aende sasa huko. Kwa alikuwa anatafuta kitu cha kuja kusafisha dunia. Sasa lazima akamate lile umbo la yule yule shetani. Alafu akazaliwe huku amtengeneze wao atoke naye. Kwa aanze kumtoa kwenye kutengeneza dunia kabla yeye hajaja kuzaliwa. Akija kuzaliwa awe amemaliza kutengeneza dunia. Lakini akiwa amemkamata sasa yeye anaye na ile aisafishe lazima awe naye yule.
Lazima amshike.
Amkamate kwanza, maana yule atakuwa hana nguvu ya kumzuia kuja kusafisha dunia.
Alikuwa ana
Kwa yeye yani hawezi kumzuru tena.
Kwa hiyo nani ili kusudi Zumaridi asafishe dunia lazima kwanza ile umbo kubwa la shetani alikamate ili asizuie.
Kuna lile umbo lake amkamate ili asimsumbue ule mwanga, maana ili ule mwanga wake ukichomoza shetani anamjua.
Anamjua yeye.
Kwa hiyo ili auzuie sasa ile tena akiwa anaenda kufanya yale matendo, ule mwanga usionekane kwa mtu mwingine yoyote.
Shetani asimjue.
Ehe, ndio alivyosema sasa pale. Basi akawa sasa ameniambia hapo umemaliza kazi.
Kwa hiyo ina kazi ina kuifanya kwa urahisi. Kumsafisha dunia.
Na yeye hatusumbuliwa na mtu. Akaniambia sasa, unajua kwa nini tumezunguka kule? Akasema ni ulinzi ambao nilikuwa naweka. Sasa hivi wachawi Watu wote na shetani mwenyewe alikuwa anazunguka lile eneo. Kwa hiyo nimeweka ulinzi na shoti pale kwamba atakavyo ndio kuzunguka sasa, kumbe kuzunguka kote.
Hii hapa Ikulu. Ikulu nzima.
Lakini akasema shetani, unaona kwa nini nilisimama pale? Sasa ananionyesha chumba cha Bibi Ushindi kwamba nilisimama kumzuia, maana walitaka kumrudi huku waanze kumuguza huyu afe kabla mimi sijaja duniani, na mimi anatakiwa nimkute duniani bado, na yeye na kazi naye lazima nimkute, lazima nizuie.
Kazi naye.
Kwa hiyo ndo akazuia sasa pale.
Unaona?
Kwa hiyo akasema tunatengeneza sasa, ndio maana nimetengeneza uzio, hata mtu yoyote atakapoingia awe ni mbaya, yeye atamkuta pale pale. Kwa hiyo atatoka huku vile vile anavyozunguka, atamkamata, atamleta sasa kwako, atamwacha hapa, ushughulike naye wewe. Ndio akasema ndio maana nimeenda kutengeneza uzio, kwa hata kama sipo nimetoka kwenye kuzunguka kile, yani isiwepo nguvu yoyote ambayo inaweza kupita, hata kama ni mtu amekuja labda kwa nia ya kusali, lakini kumbe ni mbaya, hataweza kuingia, ndio kuja kuabudu mle ndani hawezi.
Mbaya hawezi.
Ndio akasema sasa ndio maana yake hiyo. Basi tulipotoka sasa, Mungu Baba akawa ananiambia leo umefanya kazi mwanangu, leo umefanya kazi mwanangu, leo umefanya kazi mwanangu, lakini umeona kazi kubwa ilienda kufanyika.
Zumaridi.
Huyu ndio kazi yake, na huyu ni kweli ndio uliokuwa unamkuta humu na sio baba yako. Lakini huyu na huyu ni mtu ndio mtu mmoja.
Mmoja
Sasa akawa ananiambia huyu na huyu ni mtu mmoja. Mmoja nilimchukua mimi nikamleta huku na amekulia humo humo kwenye kile chumba. Kwa hiyo kile chumba nilichokuwa nikimkuta yumo humo humo. Akitoka anatoka mle anafanya tu kazi zake, anazunguka, anaenda kama ni kwenye vita, akirudi yani ndio sehemu yake.
anarudi
Na ilikuwa ni sehemu nzuri kama vile yani ni sehemu ya yani ya mtoto wa yani mimi hata nilikuwa na yani jinsi tu alivyo na namna walivyokuwa wale watu wanaomhudumia mle.
kubwa.
Sasa ndio maana nilikuwa nasema baba, mbona nakukutaga mle tu? Sielewi. Ndio sasa jana nikajua kumbe hamna, ni yeye ndio huwa anakuwa mle, ndio akaniambia ni mimi ndio huwa unanikuta mle. Ndio akasema sasa haya turudi sasa kwenye utakaso. Nikaa nimeenda sasa kwenye utakaso, akasema leo umefanya kazi kubwa, haya chukua mtoto wako muondoke. Akarudi kubadilika umbo la mwanga, akaingia. Nikawa namwambia jamani, Mungu Baba, mimi kwa kweli nashangaa. Huyu alikuwa ni mtu mkubwa. Akasema ni mtu mkubwa hata sasa hivi huyo ni mkubwa hivi hivi. Ndio maana nilikwambia roho itakapoingia yeye huyu akitoka, utakachokuwa nacho ni mtoto, sio huyu, ila huyu ndio uliye naye sasa.
Ni mtoto.
Nimekupa uhalisia kwamba umembeba nani, ndio huyu.
Zumaridi.
Kwa hiyo wewe usiogope. Kwa kuanzia hapo akasema kuanzia leo usije ukaushangaa ule mwanga, na ndio maana ulikuwa unauliza maswali mengi kwamba kwa nini mwanga unanisemesha? Anakusemesha kwa sababu yeye ni mkubwa na ndio kazi zake, na ndio maana angeendelea kukushangaza. Kwa hiyo leo kwa sababu umeenda kukumbua kazi kubwa, ndio maana umemjua uhalisia wake. Hata wewe usingemjua sasa hivi, ungekuja kumjua baadaye.
Usingemjua.
Akaniambia ndio maana umeujua sasa uhalisia wake baada ya kuwa yeye amekamilisha kazi yake. Akaniambia basi rudi. Na ndio maana nilisema ana uwezo wa kukuonesha mbaya na mzuri, kwa sababu yeye anatambua na anaona na ana nguvu kubwa. Ndio kazi zake kweli hizi za kupigana vita ndio kazi zake, yani yeye kwenda sehemu za ambazo zimeshindikana ndio kazi zake. Akasema huu mwili ameutafuta kwa miaka mingi, si umeona leo wewe umeenda naye ameuchukua huu mwili. Na huu mwili hautakiwa kushikwa kuletwa, ulitakiwa uingie kwenye tumbo ambalo yeye atakuja kukaamu. Kwa ambalo ameshakaamu aje amchukue amtunze mle, ndio maana azaliwe upya. Kwa hiyo hichi kiumbe kitaenda kumkamilishia kazi yake huko duniani kabla hajazaliwa.
Naona.
Ndio nikasema sasa amina amina. Ndio nikawa sasa nimerudishwa huko. Nilivyorudi akazunguka akazunguka, yani nikawa nasikia ile sauti ya ile sasa kama ya kichini.
Wewe kaa na huo mzigo humu kwanza.
Wewe kaa kwanza, sisi bado tunashirikiana kwa sababu hii kazi ni kubwa. Wewe tulia tu, kuna mahali unaenda. Alikuwa ananiambia kuna sehemu unaenda.
Tulia na huo mzigo.
Tulia tu hapo na huo mzigo utaenda baadaye. Ndio sasa nikawa nimerudi sasa kwenye mwili. Kurudi kwenye mwili na ndio nikaangalia saa ilikuwa ni saa 11 na dakika kama 3 sijui.
Ashta nimekoma.
Basi ndio nikawa nimerudi.
Umbo la kazi limechukuliwa.
Sasa aliniambia kwamba mimi siwezi kuja duniani na wakati dunia ikiwa ni chafu.
Chafu.
Lazima nisafishe dunia ndipo nizaliwe. Lakini kabla ya kuanza kusafisha dunia naanza kusafisha kwanza wewe na haya yote yanayokufuata sasa. Nikimaliza kusafisha haya yako nitaingia kwenye kusafisha dunia ndipo mimi nizaliwe. Maana kuzaliwa kwangu mimi ni dunia nzima itajua siku hiyo nikizaliwa, dunia yote itajua kama mimi nimezaliwa. Kwa hiyo sasa siwezi kuzaliwa wakati hii dunia bado ni chafu, lazima niisafishe kwanza, alafu ujio wangu kwa sababu ni mkubwa. Yani aliniambia kwa ukubwa kwamba Pindi mimi nitakapochungulia duniani tu, dunia yote itajua kama mimi nimezaliwa. Kwa hiyo na ndio maana nataka nianze kusafisha dunia kabla ya kuzaliwa kwangu. Na mimi sasa leo ndo nimekaa hapo napigwa upepo na tafakari nikasema, ndio kusafisha dunia hii.
Shetani sasa kwa sababu shetani umbo lake kazi limeshikwa, maana itakuwa sio kazi ngumu.
Naanza Anasema yeye angeendelea kumsumbua kwa sababu alikuwa ana uwezo akivaa lile umbo kusumbua ule mwanga. Na yeye ili afanye kazi lazima huo mwanga.
Mwanga lazima
Kwa hiyo wangeenda wangekuwa wanamsumbua. Kwa hiyo kuna sehemu akitaka kwenda inabidi atumie nguvu kubwa na bado kulikuwa kuna hatari. Kwa lazima akamate kwanza ule mwanga, na ndio maana hata kwenye kuingia mle ilibidi aingie na akafuta ule mwanga.
wakafuta mwanga
Ili mimi ndio niende sasa tu nikiwa sina, akiwa hawaki ule mwanga. Na alirudi tumboni, maana aliporudi alijirudisha kwenye umbo la utoto.
na wala nguvu yote
Akatulia sasa, ndio akasema haya twende. Kwa sababu ule mwanga akivaa lile umbo ana uwezo wa kumsumbua, kumzuia huku atatoka, lakini kwa kazi kubwa. Kwa hiyo ndio maana hataki, Ndio maana alikuwa hataki kuja sasa kabla akiwa hajazuia hilo umbo.
atumia nguvu kubwa.
Maana na yeye ili afanye kazi zote lazima avae lile umbo lake, maana lile sio umbo lake. Umbo lake linabaki huku.
Shetani sasa akitaka afanye kazi zake kubwa lazima
Lazima avae. Na ndio maana mimi alivyonichukua akanitaliruhusu nikawa sina nguvu yote, na yeye akajificha ili wanipeleke, maana alijua lazima wanipeleke mle mle kwenye ule mwili. Si unaona na yeye alivyonikamata alinipeleka mle.
na wewe wakakuadabisha
Maana alikuwa anakuja akivaa tu ule mwili.
apata nguvu.
Na angepata nguvu kubwa na ule mwanga angeuona na mimi angelijua. Na angejua kama mimi ndo nimembeba yeye, yani ndo nakuja kumleta huku duniani.
Angevaa ule angejua
Angevaa ule mwili. Angejua kama mimi ndo nimebeba mimba ya huyo na mimi ndo nayemleta duniani. Kwa hiyo angeanza kupambana na nini? Na ule mwanga. Na ule mwanga usingeweza kuendelea kujizuia, lazima ungetoka uanze kupambana. Sasa pale kulikuwa kuna hatari kubwa.
kubwa
Ndio maana akajificha sasa. Maana mimi nitekwe niingizwe mle. Unaona kipindi natekwa alisema mwacha akupeleke, maana atakupeleka sehemu yake kubwa ambayo mimi naitafuta miaka mingi.
nitafuta miaka mingi
Kuna kitu changu humu nakitaka. Sasa alikuwa hajasema kama ni mwili.
kitu changu,
Na kitu changu nakitaka humu. Ndio na yeye kweli aliponiteka akanipeleka mle.
alafu yakatoka nje.
Akatoka kuandaa wale sasa waje, yeye lazima avae mwili akiwa mwenyewe. Alafu ndio wale waingie. Si unaona aliposhindwa kuvaa mwili wale hawakuingia.
Kwa hivyo toka ndio mwili ukachukuliwa.
Alipotoka tu ule mwili si ndio akachukua sasa akaniambia huu mwili utakaa humu tumboni. Na anamaliza tu kuweka yeye, kumbuka alikaa hapa. Kwa hiyo shetani aliporudi akavaa ule mwili wake, mwili haupo.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.